Haya, Mungu mbele. Sasa watu wa Ukunda, tumemaliza hii project. Kesho tupatane pale Rongai Rimba, tunaanza new project. Tunatoka leo na SGR ya saa 4, tufike saa 10 pale Nairobi Terminus. Tuende tulale, tunaishi Nairobi, tulale kidogo mpaka saa 1, tutoke direct Team Prezzo tuingie pale Rongai. Hatupumziki juu clients wanataka touch zetu. Hapa Diani sasa tumemaliza. Hii ni project tumeipeleka na 2 weeks. Hapa nilikuwa na vijana 26 wenye tulikuwa tunafanya hii project. I think hizo siku zote mlikuwa mnaona tumefunika mpaka mabati na makaratasi. Sasa hizi ndio tumezitoa. Ndio ni client yako hapa, hata mwenyewe ameanza kufurahia. Kuna clients wengi wakikuja wakiona site kama mtu amechafua mabati yake pale, kama ni mtu compound yake na madirisha ameosha na simiti, wengi hata wanakataa na balance, lakini hiyo inakuanga ni ukweli. Juu hata kwangu nyumbani siwezi taka mtu akuja nichafulie mabati yangu. Hii ni Decra na Decra haitokangi simiti, ikiingia simiti ni hivyo itakuwa hivyo. Lakini ukiangalia hii nini Decra huyu client iko sawa, yeye amesema kazi iko sawa. Juu at least hata mimi nafanya kazi mzuri, ndio hata juu most mtu akiwa anafanya kazi mbaya pale, hata balance ya mwisho kutolewa inakuanga ngumu. Hata wengi lazima karibu ufungwe juu umeharibu. Unaweza pata unadai kama 20,000 na uharibu material kama ama uchafue mabati kama ya 150,000. Si unaona hiyo ni hasara? So sisi tunaangalia kwanza kazi. Kazi safi ndio inaletanga matunda na kazi safi ulipwa. Cheki tu kazi yangu pale, nenda pale YouTube, subscribe channel yangu Prezzo Logistic Mouldings. Kama uko na nyumba pale umepiga plaster, kama uko na nyumba pale unajenga, we save namba yangu pale. Namba yangu nimeziweka kwa mtandao, ingia pale Facebook najiita Prezzo Logistic Mouldings, utaona kazi safi pale, utafurahia. Tunaheshimu clients wetu, sisi hatuachii kazi katikati. Tunaanza venye tunaanza kazi tunaimalizia hivyo hivyo. Ona sasa ni kupakisha, sasa tunaacha compound venye tuliipata ikiwa clean, tunaiacha hivyo. Ona hapa sasa ndio tunachomea zile makaratasi za simiti zilikuwa tu kidogo kidogo, ndio tunazichoma. Ukiangalia pale sasa tumeanza kufangia, vijana hata wameanza kukaa huko kando, wakingojea tu saa 1 ifike tutoke tuende SGR tupande Nairobi. Nyumba ndio hii. Next week on Monday ndio tunaanza sasa rangi. Sisi tu wana team Prezzo ndio tunaanza kupaka hii nyumba rangi tumalize. Sasa hii mnaiona up ni nini before, mngoje after tukiwa tumeipaint. Tutafanya interview moja ya kimataifa. Hii itashtua kila mtu. Hii nyumba hata mimi nimefurahia bwana. Hizo concrete gutter. Watu wa Mombasa walikuwa wameitwa huku wanasema miezi 2 3. Mi venye nimekuja ni 2 weeks. Shamalizana na hii. 2 weeks. Shamalizana nayo. Hata ukiangalia chimney huko juu tumemaliza vizuri. Kila mahali tumemaliza vizuri. Angalia tu compound. Unajua kuna watu wanaweza sema huyu mtu mbona mimi kijana mdogo 28 years, check kazi. Vitu zingine si ati kupenda kwa mtu. Unaweza kuwa umepitia shida pale nyumbani, si unajua, lakini juu ni talanta mimi nilipewa na niko na neema kutoka kwa Mungu, itabidi tu nijikaze. I have 28 years, naona ile kazi nafanya, kazi ya mouldings, kurembesha nyumba, manyumba makubwa, si ndogo, kubwa, na compound tunaiacha ikiwa clean. Hata ukiwa pale umepaka nyumba yako rangi, ukiwa pale nyumba yako umeweka vioo, umeweka madirisha, usiongope, niite, natatua. Kazi iko sawa, kazi safi. Ona kazi iko sawa kabisa.
Hii sasa ni back side. Ona hizo pillars zimetoka chini mpaka first floor za square, na kuna gable pale juu iko na dirisha. Ona venye tumemalizia. Modi zinatakanga simple simple, unataka tu kuweka vitu simple, si complicated. Most watu wa Mombasa wanapenda vitu complicated, lakini hizo mi sitakangi, naweka tu zile vitu simple. Pewa brush utoe hiyo nini, hiyo vumbi. Kumalizia sasa. Imeisha. Tumemaliza sasa. Sasa hii imeisha, ni painting only, ni rangi imebaki. Ni usafi kidogo tunafanyia kwa compound. Ai, hiyo nyumba ni tamu manze. Vijana tu ni kutulia tulia, ngoja pesa turudi Nairobi. Hiyo imeisha sasa, hiyo imebakisha rangi na client aingie alale. Tumemalizia vizuri mabati yake, madirisha yake, hakuna mahali kuna simiti, hakuna mahali kuna simiti hata kidogo, hata kidogo. Sasa ni front pillars kwa sawa, front face.